Yaani nakwambia show tunazipiga kusipiga, tubahatishi. Ingia katika daftari la msanii, jaribu kutafuta ule msanii ambaye tumeweza kuwa naye katika hizo shows zimepita, katika zile shows zinakuja. Hata ukitaka tu DM hapo chini hapo, tu DM, taweka namba hapo chini, alafu DM tu niambie niletee msanii fulani, kupata ni haraka sana na kuletea hapa, tunampiga naye live interaction. Maanake hapa kazi yetu kubwa ni kupekua pekua na kuweza kuelewa msanii huyu, msanii sana sana mwimbaji, ni nini huwa anaweka ndani akiandika hiyo mistari yake na ni nini anawacha nje. Hii ni mambo ambayo huwa tunaifanya hapa ndani ya show zetu kila siku ya Ijumaa, na leo tuko ndani na mgeni wetu ambaye ameweza kutoka sehemu za Mumias Butere huko. Nafikiri tutaweza kupiga naye story, tuweze kuwa naye na live interaction naye, ili kwamba naye aweze kutugusia gusia tu tuweze kumunderstand. Keep locked, fuatana nasi kuanzia hii nukta mpaka ile nukta ya mwisho. Karibu msanii wetu.
Asante.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Nasikia tu niko sawa.
Nasikia uko fresh. Salimia kwa watu wa Ingo.
Na wasalimu hamjambo.
Safi. Baada ya salamu ningependa tu wape taarifa kidogo tu ya kwamba wewe unaitwa nani na imekuwaje kwaje umejipata mahali kama hapa.
Wacha niseme kwa majina naitwa FELISTER ANEKEA. Mi nimezaliwa sehemu za Butere, mahali panaitwa Bukura. Hakika nampenda Mungu. Wacha niseme mi ni mwimbaji wa worship, na hakika katika uimbaji kuna mambo tofauti ambacho mwimbaji unaweza pitia, unaweza ona, but wacha niseme kuna Mungu.
Okay.
Kuna Mungu.
Okay. FELISTER ANEKEA kama sijakosea ni hivyo eh? FELISTER ANEKEA amesema yeye ni mwimbaji wa worship, anatoka sehemu za Butere na yeye ako best particularly worship, si ni hivyo? Ama unaweza piga hizi zingine?
Naweza pia, naweza jaribu.
Unaweza jaribu. Ningependa sasa uweze kutuelezea tu kwa kifupi nini kilikusukuma mpaka ukajiona kwamba unafaa kuimba nyimbo za worship.
Wacha niseme mi uimbaji nilianza nikiwa mdogo, ile ya Sunday school, kuimba kwa Sunday school, tulikuwa tunaenda kubishana, nikapewa ile kikombe ya dhahabu.
Ngoja kidogo, huko umenieleza hiyo story.
Tukaendelea.
Yaani wewe ni mwimbaji wa worship, ulianza ukiwa shule na ulianza ukiwa mtoto mdogo, lakini umekuja umetuzwa kikombe ya dhahabu kwa sababu ya uimbaji.
Nikiwa mdogo.
Aha.
So tukaendelea kwenda Sunday school. Ikifika wakati tukaanza kuimba shule zile the traditional dances. Nikaenda nikadance, nikafika Kakamega, tukaenda nikapewa tena kikombe ingine ya pili.
Sasa uko na vikombe mbili.
Niko na vikombe mbili. So nikaendelea mahali pale, nikakuja nikapata ndoa. Katika ile ndoa nikawa tu mwimbaji katika kanisani mahali nimeoleka. Nikakuja nikakuwa kiongozi wa praise and worship. Na nilikuwa mdogo sana, lakini nilikuwa na lead wale wakubwa.
Walikuwa wanakuamini kwa sababu
Nilikuwa na lead wale wakubwa. Tukakaakaa, nikakuja huko Nairobi, nikakuja nikajoin kanisa la Free Pentecostal. Kujoin hilo kanisa nikawa hiyo kibali kinavuta kabisa, najisikia kuimba, maana kulikuwa na waimbaji mahali pale. Nikakuja nikajoin hiyo kikundi. Hakika mahali pale niliona Mungu, maana nilikuwa naimba kabisa. Nikakuja nikachaguliwa, nikakuwa kiongozi wa praise and worship mahali pale, na hakika nilikuwa namfanyia Mungu kazi, na huwa napenda kufanyia Mungu kazi sana kupitia uimbaji, na huwa naongoza hiyo kikundi mpaka wa leo. Mi ni praise and worship leader katika hiyo kanisa, na hakika nimemuona Mungu, maana wamenitia moyo, wameniheshimu, hakuna yule anainuka juu yangu. Na kitu imenisaidia sana katika uimbaji ni kuwa prayerful kwa maombi, kuingia maombi ya nini ya kufunga, fasting. Tunakuanga na fasting Wednesday, on Saturday huwa tuna fast kama waimbaji.
Huwa tunaingia mahali pale, unajinyima umuite Mungu kwa ajili ya kipawa yako.
Wow.
So nikaendelea hivyo, nikaendelea na kutabiriwa na mchungaji. Nikakuja siku moja nikaalikwa na mwimbaji, alikuwa anaenda kuload wimbo yake.
Alikuwa anaenda kuachilia wimbo wake.
Alikuwa anaenda kuload hiyo wimbo. So akaniita niende pale ni back up. So wakati nilienda nikam back up, hata walikuwa wanafikiria hiyo wimbo ni yangu, ni mimi naenda kutoa yeye. Lakini nikawaambia sio mimi, ni rafiki yangu. So tukamaliza, venye tulimaliza hiyo wiki nikasikia msukumo kabisa inakuja. I think it was God. Inakuja, enda utoe wimbo yako. Sasa nilikuwa najiuliza nitatoa wapi pesa ya kutoa hizi nyimbo. Nikasema hapana, lazima nimtafute Mungu kwanza. Nikaenda katika magoti, nikamtafuta Mungu for one week fasting, nikimuita Mungu. Hakika nikajitoa mwenyewe na roho yangu na nafsi yangu, nikaenda studio na nikarekodi wimbo ya kwanza, nimerekodi wimbo ya kwanza yenye niko nayo kwa saa hii.
Okay. Umeeleza kimapana na marefu safari ya muziki jinsi ambavyo umekuwa nayo. Pointi ambayo pale imeipata ni kwamba kitu ya kwanza umejinyima, umekuwa unachukua nafasi yako ya kwanza kuweza kwenda mbele za Mungu kumuuliza kama jambo unalotaka kufanya ni zuri ama ni mbaya. Na mara nyingi unaona umekuwa pia unapokuwa na ile timu yako unayoiongoza, changamoto ni kwamba hazijakupata nyingi vile. Manake wale ni watu ambao walikuwa wanakubali jinsi ambavyo unapelekana nao. Turudi pale nyuma kidogo, pale kwa vikombe. Kikombe cha kwanza ulipewa kilikuwa ni cha gospel ama ni hizi ngoma za tamaduni?
Ilikuwa hizi za traditional dance.
Traditional tamaduni. Pia kile kikombe cha pili
Hiyo ya pili nilipata kwa hiyo traditional na mashairi.
mashairi. Kwa hivyo bado wewe ni mshairi bado. Aha, hiyo ni vizuri. Mtazamaji, kuna Lomeka hapa. Wewe tulia tu, tunamfinua saa hii, alafu tunakuja ile ukurasa wa mwisho ndio tuweze kuelewa jinsi ambavyo tutampiga msasa. Safi. Sasa umetoka Kakamega, umekuja Nairobi, umepata kanisa, ukaingia pale ndani. Kisha ulipoingia pale ndani ikakuwa ni kwamba umepewa nafasi uweze kuwa na waimbaji wengine pale. Na bishop alikupokea vipi? Ama ule pastor aliyekuwa anahudumu hiyo kanisa alikupokea vipi?
Wacha niseme, unajua unapoingia katika nyumba ya Bwana, lazima ujikubali mahali pale, unyenyekee chini yao, na ukuwe mtu wa kusikiza na kuheshimu wale ambao wako juu yako. Na kupitia ile kunyenyekea ambao nilikuwa nayo, ndiposa mchungaji amenishika mkono katika kazi ya Mungu. Ndiposa huwa tunaingia katika kila maombi, namuhusisha, namwambia mchungaji tunaingia maombi fulani. Ndiposa nimefika mahali niliko sasa hivi.
Kwa hivyo ina maana hata ulipokuwa umeshikwa na ile hamu ya ile msukumo ya kwamba unataka kwenda kutoa wimbo, baada ya kuwa umeshikwa na wivu, maanake naweza sema ni wivu ile ilikushika, ile ya kuona kwamba umeenda kufanyia mwingine backup, alafu wewe nao ukasikia ai, hata mimi naweza, nao ukaanza hiyo. Ulimhusisha mchungaji?
Nilimwambia, so akaniambia tunaingia maombi ya fasting and prayer.
Wiki moja.
Tuombe pamoja na wale waimbaji wengine, tukaingia kuomba.
Umetaja jambo la fasting, kukataa kula.
Kukataa kula.
Unaweza kataa kula?
Yes.
Umetoka Butere?
Hata mwezi.
Hii nayo hii sasa hii ni kali. Amesema anaweza kataa kula mwezi mzima kwa sababu ana Okay. Mimi kwangu naona mambo ya kufunga ukula. Kwani mambo ya kufunga tuelewe vipi? Hii mambo ya kufunga na ni kufunga kuacha kukula ama manake kuna watu wanafundisha vitu tofauti. Na hapa tuko hapa kwa manufaa ya wewe kama mwimbaji na manufaa ya yule mtazamaji ambaye labda ni mwimbaji ibuka, na yule ambaye anatazama ambaye bado ni mshiriki ambaye anayumba yumba. Manake mimi ninapoambiwa kufunga, mimi nafikiri si kufunga kula peke yake. Kuna vitu zingine pia unaweza, ama nyinyi mnaelewaje hiyo dhana ya kufunga?
Kufunga na kuomba, unaweza kuwa unataka kuombea kitu fulani venye mimi nilifunga kuombea uimbaji ama nyimbo ambazo nataka kutoa. Na nikisema kufunga, through kufunga Mungu huwa anapanua vitu mingi ama Mungu huwa anafunua vitu mingi, kwa sababu naweza kuwa mwimbaji nataka kutoa wimbo na labda penye nimezaliwa hakuna mtu ambaye amaiimba, ama penye nimeoleka hakuna mtu ambaye amaiimba.
Hakuna mwimbaji
So mahali pale unapigana na hizo madhabahu, na ni lazima uingie maombi ya prayer and fasting kuvunja hiyo madhabahu ndiposa Mungu akaonekane.
Kwa hivyo hizi vitu bado ziko, eh? Ya kwamba nataka kufanyia Mungu kazi lakini changamoto zinatoka na nyuma.
Changamoto zinakuwa mingi.
Na wewe hukupatana na changamoto hizo?
Wacha niseme changamoto ukuja. Changamoto ukuja kwa sababu nilikuwa naulizwa, sasa utatoa wapi pesa za kutoa hizi nyimbo zenye unataka kutoa?
Nani alikuwa anauliza hiyo?
Unaulizwa tu na watu, utatoa wapi hizo pesa? Hata wenye unaabudu nao wanakuuliza utatoa wapi pesa. Unasikia mtu anakuuliza na hii wimbo uliletewa aje? So kwa sababu nimeokoka na ninamjua Mungu, naambia Mungu nipe neema ama nipe kibali nijue venye nitamuongelesha. Unaona? Juu kuna mwenye atakujaribu mahali pale, aone imani yako iko wapi, aone kweli umeokoka ama hujaokoka. So changamoto ukua mingi sana.
Na wewe changamoto zile ambazo ulikumbana nazo?
Changamoto.
Manake katika uimbaji, hii safari ya uimbaji huwa si rahisi kama vile ambavyo wewe umeiweka. Ya kwamba labda unaweza kuwa wewe ni mwimbaji na kwenu hakuna mtu ambaye ako na historia ya uimbaji. Kule umeolewa hakuna historia ya uimbaji. Na leo hii wewe unakuja kusimama unasema unataka kuimba. Hizi changamoto hizi ambazo wewe ulikumbana nazo ni gani na gani na gani?
Wacha niseme si kukumbana na changamoto mingi kwa sababu yenyewe sikuwa na pesa. Lakini nikaambia Mungu, maana ulieka hii kibali ndani yangu, ninaomba Mungu ukanipee fedha. Na nikapatana na rafiki yangu mmoja anaitwa Milka, nikamwelezea, si mwimbaji, ni rafiki yangu, Ni rafiki tu.
Rafiki tu yani.
Nikamwelezea, hakika akaniambia, Felistas, hakika umekuwa mwimbaji for long. Nimekuwa mwimbaji pale kwa kanisa for long.
Kwa kanisa.
Juu niliingia hapo 2012 nikawa mwimbaji hapo. So nimeimba for long. Akaniambia enyewe kama umefikiria kitu kama hiyo ni vizuri Mungu akakufungulie njia. Na mahali pale akanisaidia, tukasaidiana kwa fedha, kwa kutoa hizo fedha za kwenda kurekod. Hakika na So rafiki yangu akanisaidia na fedha na nikapata kutafuta zingine, ndiposa tukaende tukarekod.
Twende.
Lakini pale kwa kanisa nilikuwa nimepeleka hiyo issue hapo, nikaelezea wenzangu na wakaniahidi ya kwamba watajua venye tunafanya, ndiposa wakanisupport. Hakika kulikuwa na changamoto sana kwa sababu ilikuwa inafika hiyo wakati hakuna mwenye anashughulika kabisa.
Marafiki wamekutoroka.
Hakuna mwenye anashughulika kabisa.
Mpaka mchungaji.
Kabisa. Hata mchungaji. Ikawa sasa amenyamaza kabisa. Tunakaa sometimes tunakaa meeting, tunasema tutaiongelea. Unapata nimepanga viti na hakuna mwenye amekuja kukaa pale.
Anakuja,
Niko tu peke yangu. So nakaa. Nilikuwa nalia by the way, lakini sikuwa nalia ile machozi ambayo mtu ataona.
Unajua inavunja moyo
Nilikuwa nalia kindani ya moyo wangu. Nauliza Mungu sasa, Mungu, hii ni kazi yako. Mbona wananifanya hivi? Kama mwanadamu lazima utasikia vibaya. Lakini nikakuja nikaambia Mungu, kwa sababu ni wewe umeniita na ukatia hii kibali ndani yangu, ninajua ya kwamba utaenda kutimiza kila jambo. Saa ukapata huko nyumbani nilikuwa nimeelezea ma brothers wa ukoo wote, nikawaambia niko na issue fulani, ninaomba mkanisupport. Wakanyamaza kabisa, kabisa, kabisa.
Hata watu wa nyumbani pia.
Wakanyamaza kabisa. Hakuna mwenye anaongea, hakuna mwenye anasema nitakusupport hivi.
Na kuwapigia simu
Ukiwapigia simu wanakuambia tu tutaangalia, tutaangalia, tutakwambia.
tutaangalia.
But nikachukua step nikaambia Mungu, Ni wewe tu peke yako utakayeniongoza, kwa sababu nikitegemea mwanadamu sitaweza. Nikaambia Mungu, ninaomba wewe peke yako nikakutegemee. Na hakika nilipoingia katika maombi, huwa naingiaga katika maombi kwa wiki ya fasting, na huwa naamka kila siku saa 10 kumuita Mungu. Pia asubuhi ninapoamka namuita Mungu, na hakika nimemuona Mungu.
Kwa hivyo sasa hapa changamoto imekuwa ni wale watu wako wa karibu wamekuacha.
Kabisa.
Sasa imebaki ni wewe Na Mungu wako.
na Mungu.
Na je, huyu Mungu alidhihirika?
Yes.
Mpaka ukapata fedha kupitia Kole rafiki yako, akakupa kidogo, ukatafuta kidogo, mkajaza.
Nikapata fedha.
Na mzee wako alipokea aje hiyo issue ya kwamba?
Wacha niseme venye niliambia mzee, mzee alikuwa anajua niko na hiyo kibali ya uimbaji. Alikuwa anaijua. Lakini kwa uwezo ama niseme kwa mapato ilikuwa
kidogo iko na changamoto.
Lakini wakati nilimwambia akaniambia nitakusupport. Na kile ambacho alikuwa nacho hakika alinisupport. Alinisupport sana.
Alikusaidia kufanikisha. Hiyo ni kabisa. Sasa wajua hapa sasa umepata fedha, umeenda studio. Je, ulipofika studio kulikuwa na changamoto yoyote, nini uliokumbana nayo?
Wacha niseme maombi hufanya kazi. Wakati nilienda studio, hakika ni kama tuseme ni connection ya Mungu ilikuwa mahali pale. Venye nilienda studio nikaongea na wa studio, hakika nilipata ni kama Mungu alikuwa mahali pale amesimama. Lakini wakati nilirudi mara ya pili, nikaenda studio ingine, nikapatana na wa studio, ile fedha ambazo aliniambia hakika singeweza kufikia mahali pale. Nikakuja nikaanza ni kama kukata tamaa. Ni kama naona ai sitawezewa.
Imekuwa nyingi mno.
Nikaona ni kama sitawezewa. Lakini nikasema sitakata tamaa. Sitaachilia shetani akalie nafasi yangu. Nikaambia Mungu ninaomba ukanitie nguvu tena. Nikaenda nikatafuta studio ingine. Nikapatana na wa studio tukaongea. Tukaongea, tukaelewana. Hakika nilimuona Mungu, maana nilipata ni kama ni mtu Mungu anamtumia ndani yake. Tukaelewana mahali pale, ni mtu wa kunisaidia, ni mtu wa kufanya kibali changu kikagrow. Tukaongea na yeye, tukakubaliana zile fedha ambazo aliniambia, tukakubaliana. Mungu akanisaidia nikazipata, nikaenda nikarekodi wimbo. Sasa niko na wimbo moja iko ni audio. Hakika namshukuru Mungu.
Hebu labda mtazamaji anaweza kuwa anaona huyu mama anaongea sana huyu. Hatujasikia kile kitu ambacho ametupangia aweze kutupatia. Ningeomba tu mpigie tu hiyo worship tu, hata kama ni ile chorus peke yake. Mpigie hiyo chorus, aamini ya kwamba kweli wewe ni mtu ambaye unapiga nyimbo za worship.
Asante. Oh, mtazamaji, mimi niko na wimbo ya worship ambayo nimetoa na ni audio na inaimba Mungu wangu unaweza. Na hiyo wimbo nimeitoa kwa ajili ya yale mambo ambayo nimeyapitia ama nimeyaona nikiwa kuanzia utoto mpaka mahali nimefika. Nikatoa hiyo wimbo inaimba Mungu wangu unaweza, usikae mbali nami, usifiche uso wako, ninajua unaweza. Hiyo ndio wimbo, na hakika ni Mungu tu.
Safi. Nafikiri mtazamaji umeweza kusikiliza tu. Hiyo ni sehemu tu. Ni sehemu tu ya ile wimbo yake, lakini zaidi ya hapo utaweza kufuata katika akaunti yake ya YouTube. Nafikiri amesema ni audio, lakini iko pale bado. Sinaweza patikana hapo kwa YouTube.
Inapatikana.
Inapatikana hapo kama lyric song, uweze kuifuatilia yote mpaka mwisho ili kwamba uweze kushuhudia ule ushuhuda ambao ameweka ndani ya huo wimbo. Amesema ni inspirational song. Ni wimbo ambao ameuimba kulingana na matukio yale ambayo yametukia tangu azaliwe Mpaka wakati huu ambao ameweza kuwa mtu mzima. Ni mambo ambayo ni changamoto zile amepitia, ndio ameweza kuzicapture, akaweza kutoa ushuhuda, akauweka katika uimbaji na akaweza kurekodi na akaweza kukupa na wewe uweze kushuhudia kwamba huo ushuhuda kwa hiyo jinsi alivyoweka. Labda kwa hiyo social media handles wanaweza kupata kama nani na nani na ni wapi na wapi unaweza patikana.
Wacha niseme unaweza nipata YouTube, unaweza nipata Facebook, hata WhatsApp utanipata pale, naitwa FELISTER ANEKEA. Ukinitafuta napatikana.
Ya WhatsApp, unajua WhatsApp lazima upeane namba. Unaweza mind kupeana namba?
Namba yangu tu iko hapo chini.
Hapo chini.
Hapo chini.
Safi. Tutapin namba hapo chini ili kwamba in case kama uko na huduma ama nini chochote kile ambacho unaweza tamani kumuita, basi muite ili kwamba naye aweze kuja kufanya ile huduma pale. Na labda kabla sijanini kurudishe nyuma kidogo. Hii kibao ulikitoa kitambo ama ulikitoa juzi?
Nimekitoa juzi, sijakaa sana.
Umekitoa juzi. Kwa hivyo bado iko moto moto akijengea kwa
Iko moto moto bado.
Safi. Watazamaji na wale wahenga wa Smooth Touch, FELISTER ANEKEA ndio jina la kwake. Ningeomba uweze kuingia pale, ingia hapo chini kwa YouTube account yake, zama hapo ndani uweza kufuatilia yeye. Lakini kabla uweze kucomment na kusubscribe na kushare na nini, naomba uweze kusubscribe. Katika siku mbili tatu ama kitambo hii wiki ishe, huyu mwanadada aweze kufikia hata 200 subscribers. Ndio ameanza na naamini kwamba hakijasonga songa sana vile, lakini tukimfikishia 200, itakuwa ni jambo la furaha. Na zaidi mno nitakachokuomba ufanye uweze kushare, sambazia wengine pia nao waweze kupata ushuhuda ambao ameweza kutupa. Kama kawaida, mimi naye ambatana na story kama hizi inajulikana kama Sades PK. Nitakuomba kwamba uzidi kutufuata na uzidi kutufuatilia. Yaani utufuate na utufuatilie kila mahali ambapo utaweza kunini, ili kwamba tukupe exclusive stories jinsi ambavyo wasanii wanaamka kutoka chini na wanasimama na wanaendelea na huduma. Keep locked.